Hivi wewe mwanamke una akili kweli?
Jamani mume wangu, sasa ni swali gani hilo unaniuliza? Kwani kuna tatizo gani?
Yaani umeamka mapema lakini hadi muda huu hujaniandalia chai, wakati unajua kabisa natakiwa kuwahi kazini.
Lakini mume wangu, we mwenyewe umeona kabisa nilikuwa nafua tangu niamke. Sasa ningekuandalia hiyo chai saa ngapi?
Kwa hiyo umeona kufua ni muhimu sana kuliko kumuhudumia mume wako, sio?
Lakini mume wangu, si nilikuwa nafua nguo zako?
Mimi hata sioni umuhimu wako humu ndani. Natamani uondoke hata leo urudi kwenu, kwa sababu sioni unachokifanya hapa zaidi ya kunijazia choo.
Alex, nimekuvumilia sana ila kwa hapa tulipofikia nimechoka. Ngoja niondoke nikuachie na maisha yako.
Ondoka hata sasa hivi, kwani mwanamke uko peke yako? Kwanza kuna wanawake wengi tu wazuri kuliko wewe, kwa hiyo usinitishe.
Basi naomba unipishe nikachukua nguo zangu.
Mimi nikishaachana na mwanamke haruhusiwi tena kuingia ndani kwangu. Kwa hiyo subiri hapo nikuletee nguo zako.
Kama umemchoka, tuachie sisi tumle mpaka mifupa. Sisi ndo mafisi.
Nenda kaniletee nguo zangu bwana, unanichelewesha.
Tafadhali mpenzi, naomba unisamehe, zile zilikuwa ni hasira tu, na kuahidi sitorudia tena kukuambia maneno ya kejeli.
Hapana Alex, nimekuvumilia sana ila nimefika mwisho. Naomba unipatie nguo zangu niende.
Sasa unaenda wapi cha usiku wakati hauna ndugu? Si unisamehe tu tuendelee kuishi pamoja.
Huyo kaka aliniambia ukizingua tu niende nikaishi nyumbani kwake, na hapo alipo ananisubiria niende kwake. Hivyo usijali kuhusu mahali nitakapoenda kuishi.
Mimi sikubembelezi ubaki kwa sababu ya huyo jamaa. Kwa hiyo usimtumie kunifanya nione wivu, maana naweza kubadili mawazo yangu sasa hivi nikakuletea nguo zako uende.
Wewe nipe nguo zangu niende bwana, sitaki kusikiliza mahubiri yako mimi.
Oya, cha usiku, fanya haraka basi, unanichelewesha.
Subiri nichukue nguo zangu kwanza.
Basi wakati unachukua nguo, ngoja niende hapo gengeni nikanunue karanga, ndizi, tende na maziwa. Alafu nakuja kukupitia tuondoke.
Sawa, alafu usisahau na vumbi la Kongo.